Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwezesha tukawa tumeingia katika kikao hiki katika msikiti huu wetu wa kijijini, na hapa tulikuja tukafanya dawa na matunda inaonekana kila siku. Kila siku ukimuuliza imamu wetu hapa, watu wanamkujia kila siku, wanaingia katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia huyu ndugu yetu alikuwa pande ile ingine, ni mmoja katika wale ambao tulikuwa tunaulizana maswali, ni mmoja katika wale ambao walikuwa wako mstari wa mbele pande ile katika kutupinga sisi upande ya maswali, lakini ameona mchungaji yeye, lakini ameona nuru ya Allah, amekubali, amekuja, amemuona imamu wetu mzuri hapa, wamekaa chini, amemueleza mimi nataka hivi.
Mchungaji,
Basi naye imamu hakutusahau na sisi, akasema basi wale walimu walikuwa hapa wacha niwaite tupate hizi thawabu zote sisi pamoja. Kwa hivyo ndugu yetu karibu sana katika Uislamu kwanza, sawa. Sasa nafikiri Uislamu hauna mambo mengi, wewe unaelewa kidogo, hata kama sio sana. Uislamu ni kutamka tu shahada. Shahada hailipwi kodi, hailipwi pesa, ni kutamka tu nakubali Mwenyezi Mungu ni moja na Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, Nabii Isa ni mtume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu, Nabii Isa alayhi salam ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Basi hiyo tu machache tu na kwa Uislamu. Sawa? Sawa kakangu. Sasa tutafanya kidole namna hii sasa. Hivi sema ashhadu
patia microphone pia unampa una.
ashhadu
Ashhadu
Allah ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammadan
an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan
Rasulullah.
Rasulullah.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu ya kwamba
ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja tu.
hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu
ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Muhammad si Mungu wala si mtoto wa Mungu.
Muhammad si Mungu wala si mtoto wa Mungu.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka na ulimi ya kwamba Isa Yesu mwana wa Mariamu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu wala si mtoto wa Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka na ulimi ya kwamba Isa Yesu mwana wa Mariamu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu wala si mtoto wa Mungu.
Nimekiri na kuamini.
Nimekiri na kuamini.
Mwenyezi Mungu unijalie nikufe nikiwa Muislamu.
Na Mwenyezi Mungu anijalie nikufe nikiwa Muislamu.
Takbir! Allahu Akbar. Kwa hayo maneno machache umeshaingia katika dini ya Uislamu. Hiyo tu ni maneno machache tu. Sasa ukiingia katika Uislamu kuna majina, ili tuweze kujua majina katika Uislamu ni kuweza kujuana. Yaani tujuane, majina yetu ni kujuana. Yaani unaitwa, ukisikia Hassan unajua huo ni mwenzetu. Ukisikia Omar unajua ni mwenzetu. Unaona sasa? Sasa kuna ile jina pengine umechagua. Umechagua jina gani? Ibrahimu. Ndugu yetu amechagua jina Ibrahimu. Naam. Sasa wacha nirudishe hii chombo kwa imamu wetu kwanza aongee kabla sijampatia Mwalimu Salim pia na yeye aongee mawili matatu, kwa sababu imamu amefanya kazi kubwa sana hapa. Sasa narudisha chombo kwa imamu wetu inshallah.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kusema kweli ndugu zangu Waislamu, ni furaha kubwa sana na hii kazi ya madai. Kazi ya dai ni sawa sana mkulima anapanda mbegu kisha anangojea Mwenyezi Mungu hiyo mbegu anaitoa ndani ya ardhi. Tunafahamu kwamba hawa madai wenzetu wamekuwa wakija hapa kila mara kwa mara wanafanya kazi ya dawa, na nawaambia kwamba wanapotoka tu watu wanakuja kusilimu.
Na mmoja wao ambaye alikuwa na debate kali sana ni pasta huyu, ameona ukweli yeye mwenyewe bila kulazimishwa. Na pia natoa nasaha kwa mashehe wenzangu, maimamu, wawe na tabia ya kulea imani ya watu. Maanake wanapofanya debate, kuna baada yake kunakuwa kuna maswali, imamu hivi na hivi naendaje? Hasa imamu katika lawe la usulubu mwema wa kuelekeza yule ambaye anauliza, ndipo baadaye amue yeye mwenyewe. Kweli alikuja kufanya kazi ya dawa ama shehe wenzangu, alafu pastor akaja baadaye akawa anatuuliza mimi na ustadhi mwenzangu yuko pale, tukawa tunamuelekeza, basi baadaye akaamua na leo amekuwa mwenzetu. Ni pastor kweli. Ni pastor kweli, na hao madai pia wanamjua. Kwa inshallah tunatoa shukrani zetu za dhati kwa kila anayesapoti kazi ya dawa kwamba kazi ya dawa inaendelea vizuri.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Nadhani hata wale wanaangalianga video zetu katika Salim Dawa YouTube wataona huyu tumejadiliana naye sana katika mikutano ya Wasabato. Ni mchungaji ndani ya Usabato, lakini leo ameamua na akakubali kutamka kilima cha la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Mwenyezi Mungu amuongoze na atuongoze.
Amin.
Ile mimi najua ni kwamba mtu kama huyu akisilimu lazima atatengwa kule na lazima kutakuja mambo mengi sana na kufuatwa sana, mbona uende huko na nini na mambo mengi sana, ila tutajaribu mahali tutaweza kusimama naye, hata kufukuzwa atafukuzwa na nini, mambo mengi huwa yanatokea, kwa sababu ukisikia mtu alikuwa ni mchungaji ujue alikuwa amekaa chini anasimamiwa kila kitu, so kutakuwa na matatizo kama hayo na hayo, na ndio Waislamu huwa tunaomba watu wa kusilimu wanafaa washikiliwe sana mpaka wapate mizizi. Na hapa najua vijana wengi ni wa kusilimu hapa, yaani wameingia katika Uislamu na mashallah wanashika. Watu wataona video kidogo haiko clear, ni kwa sababu msikiti hakuna, ni usiku na msikiti hakuna stima, na tuko katika swala ya Isha, msikiti hauna stima, ndio sababu naona kuna giza giza, lakini ujumbe umepatikana inshallah, na kaka yetu amekubali na ameitwa jina Ibrahim. Mashallah, Mwenyezi Mungu atustiri na amstiri na atuongoze zote. Na kakaangu, umesamehewa madhambi yote ulikuwa umefanya, kwa sababu ulifanya wakati wa ujahilia. Sasa kitabu yako ni mpya katika Uislamu, sasa kitabu yako ndio imeanza kuandikwa upya. So inshallah hayo mengine tutaongea baadaye. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Tatoa kalima kidogo Ali, shekhe wetu hapa, ongezea ujumbe kidogo.
Mashaallah, alhamdulillah rabbil alamin.
Ya nini pale anaweza simama.
Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye amemleta ndugu yetu. Tulijadiliana ni muda nyingi sana kwa sababu yeye ni kiongozi na Allah amempatia hidaya, amefika msikitini na amesilimu. Kwa hivyo huyu ni kiongozi ambaye ametoka katika Ukristo amekuwa Muislamu. Na tunajua wacha kiongozi, hata wale wadogo wadogo wakikuwa Waislamu basi wanapata challenge kubwa sana kwa famili zao, kwa kanisa yao. Kwa hivyo ndugu yetu pamoja na hiyo challenge yake, sisi Waislamu inafaa tusimame na yeye, tuwe na yeye wakati wote. Shida yake ni shida yetu. Kwa hivyo tusimame na yeye. Lazima atafukuzwa kanisani na ile mshahara alikuwa anapata itakatwa. Kama ni watoto walikuwa analipiwa shule hawatalipa tena. Kwa hivyo ni jukumu ya Waislamu tusimame na yeye kama ako na shida kwa kila hali, tuangalie mambo yake. Mimi yangu ni hayo machache. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.